Mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Dada. Dada.
Be.
Mimi naondoka bwana.
Mara hiyo.
Naondoka bwana. Tutakwenda kwa mizunguko yangu kidogo.
Kaka naye. Una haraka haraka za nini sote hizo?
Muda huu dada kwenye mizunguko.
Sawa kakangu, lakini mimi sasa uko ndani wenzako. Nilikuwa nafanya fanya kiusafi kidogo ili mradi nikoroge viuji upate kikombe.
Kwenye uji hapana dada. Kwenye uji hapana.
Hutaki kunywa uji?
Hapana, hapana, hapana dada.
Alafu kaka una matatizo wewe.
Hamna. Na kuna mipango fulani nataka kuiwahi ili tuweke sawa mambo.
Eh? Aha. Basi sawa kakaangu, ila kabla hujaondoka, mimi mwenzako leo nina matatizo. Nimekwama kidogo. Hapo ndani sina mchele kaka wala unga. Kwa hiyo ukinisaidia japo 10,000 nipate kustirika dadako.
10,000. Sawa dada. Ila kwa sasa hivi hapa siko sawa.
Eh.
Ngoja niende kwenye mizunguko yangu. Jioni mambo yanaweza kuwa mazuri.
Haya kaka.
Haina shida.
Haya. Haya kakangu. Nashukuru. Kaka nimepata kwa niseme lingine amwe.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako,
Aya, ipi siri yako mama?
siri yako, siri yako, siri yako, siri yako, siri yako,
Aya, kila mtu asili, kila mtu asili yako, kila mtu yeye.
siri yako.
Bwana wewe vipi bwana? Unajua utakuja kuniua. Maana sasa njoo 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 bwana wewe fanya haraka sasa. Kuna nini huyu mwamba kaanguka? Hata kama msaada wa haraka. Maana sasa hivi najua mpweke. Sema kuna nini? Lakini nikajiambia akuitae kajaza. Ukichelewa tu atapunguza.
Yaani leo nimekumbuka sana tulivyokuwa shule. We mjinga wewe. We mtu mbaya sana. Unajua mimi nilimwandikia talaka tatu, unakumbuka?
Ilikuwa tatu. Mimi nikakwambia hapana, andika moja ndio sawa sawa.
We mtu mbaya sana yani. Yaani umecheza kama Pele. Kumbe kumwacha Cheka kwa talaka moja ndio mtego wa Somoe kuingia kwenye ndoa.
Unaniacha mbali. Somo hivi imekuwaje?
Umeona sasa? Somoe anataka mimi nikamrudie yule binti Cheka, mke wangu. Nikimrudia yule na yeye atakuwa tayari kuolewa. Unajua yule Somoe na yule naye mtu wa dini dini yule.
Ewa ndio. Kwa sharti jingine ni hilo tu, mrudie mkeo naye atakuwa kukubali kuolewa.
Somoe kaniambia kamrudie mkeo. Ukishamrudia mkeo njoo nioe mie.
Sharti ni hilo tu.
Hilo tu. Sasa hapa changamoto hapa. Yule Cheka mimi namuweza kwa sababu yule ananipenda. Mimi ndio simpendi tu, lakini yeye ananipenda kweli.
Ndio.
Ila sasa yule mama yake Cheka ana msimamo.
Hapo kwenye mama yake. Mama yake kweli kidogo mkweo yule ni lopolopo. Machino, macho ya mbele, apenda kujua vitu kila kitu duniani wakati si kweli.
Sasa hapa tunakwenda kwa Cheka tukatengeneze maneno. Na mimi nakujua wewe ni muumbaji mzuri wa maneno. Maana yule mamake mimi ananisumbuaga sumbuaga. Unajua mamake yule mtu wa dini dini.
Hiyo imekuisha. Sasa tukifika pale wewe unatakiwa ubaki kimya. Kazi yako mimi napiga ngoma kubwa, wewe unapiga ngoma ndogo.
Ndio hicho ninachokuamini wewe.
Mimi natia maneno tu.
Mimi sikiliza sasa. Ndio maana hata shule ukaniambia bwana wewe inabidi ufeli hapa ili tuishi wote.
Kudula, nahisi wewe unielewi. Hicho unachokitaka hakitawezekana.
Chozi.
Vipi hapo? Kuna nini?
Hapana mjomba.
Sasa hapana mjomba, mmejificha. Mbona unafikwa na kigugumizi nini mzee?
Kuna vitu nilikuwa namuuliza tu ila hamna shida yoyote.
Sasa kama mna jambo la heri kwa nini mjifiche? Au bwana ile ndoa feki ndio inakufanya sasa unataka umiliki kabisa?
Hamna.
Kwani dada anajua kama mko hapa?
Karibuni. Wa alaikum salam.
Haya, shikamoo.
Marhaba, habari za nyumbani?
Alhamdulillah, habari za hapa?
Nzuri tu, za kwenu?
Shikamoo mama.
Marhaba, za kwenu?
Nzuri tu.
Mama bwana, mbona hivi tena?
Tumebomoa bwana, sungura wamekuwa wengi sasa hivi. Tunataka tufanye marekebisho, tujenge banda kubwa.
Sasa neema hiyo.
Na wale sungura wangu wamezaa?
Wote wamezaa.
Ah, Cheka atakafurahia.
Sasa mama bwana, wawili sisi tumekuja kwa ajili ya kuweka jambo fulani sawa sawa. Hapa katikati hapa alipita shetani kidogo, nasi tukasema tuje hapa kwa ajili ya kumwaibisha shetani, maana nguvu ya Mungu lazima ishinde. Unaona, na alitakalo karimu halina budi kutimu. Sasa tulikaa na kutafakari na rafiki yangu, swaiba yangu, kaka yangu, ndugu yangu, tukasema wagombanao ndio hao hao wapatanao. Sasa kama huyu na mwenzie mkewe ilitokea mizozo na shetani akaingia kati, basi wakapeana karatasi, maki mimi siwezi kuita talaka. Basi tukaona tuje kwa ajili ya kuweka hili sawa sawa, yaani suluhu, na shetani ashindwe. Nguvu ya Mungu lazima itamalaki, Mwenyezi Mungu lazima ashinde, alitakalo karimu lazima litimu. Sasa basi na talaka yenyewe ikawa ni moja, ambao ni talaka Rejea.
Talaka rejea.
Ah, kitu gani? Sasa mbona hapana hapana nyingi vipi? Una shilingi 10,000? Una shilingi 10,000?
Eh, ninayo.
Ah, nipe. Wewe shika hiyo. Nenda kampe mamako anunue unga na mchele. Ah, nenda. Kamwambie mamako hii hela kanipa mjomba ununue unga na mchele.
Sawa.
Wewe ulikuwa unaenda wapi? Ah, twende.
Kwa tumekuja huyu bwana amrejee mkewe.
Inshallah.
Ehe, huyu amuite bibi mke, mke aite huyu mume, basi jambo lipite hili kwa amani na salama kabisa. Upo.
Kwanza nilikuwa nataka nimuulize swali mkwe wangu. Ni kweli baba umemsamehe mkeo?
Mama, nataka kweli kumrudia mke wangu. Nataka kumrudia mke wangu kwa sababu nimegundua kwanza siwezi kuishi bila yeye. Lakini pia nimegundua kuwa mama yangu atanisema vibaya sana iwapo kama sitamrudia mke wangu. Mbali ya kwa mimi huyu ni mke wangu, lakini wewe na mama yangu mlikuwa marafiki. Na nimegundua kwamba sitakiwi kumwacha Cheka kwa vitu vidogo vidogo. Ndani yake nimejiona kama kuna ira hivi. Nimejifunza sana mama yangu na nimemsamehe mke wangu kwa mambo madogo madogo alionifanyia, lakini pia mimi namwahidi mke wangu kumrudia.
Kama kweli mwanangu una nia kumrudia mkeo ni jambo jema, lakini msipende kuleta maugomvi ndani ya nyumba mkakosa kuelewana ndani ya nyumba. Mara nyingi ugomvi ndani ya nyumba hauleti baraka, unafunga riziki. Alafu mambo mengine mnayamaliza nyinyi wenyewe wawili, sio lazima umshirikishe mtu. Ugomvi wa mke na mume wanamalizana wao wawili ndani, labda jambo liwe kubwa ndio unaweza ukamshirikisha mtu, lakini mara nyingi natakiwa mmalize wenyewe wawili. Na nielewa mwanangu?
Nimekuelewa sana.
Sawa. Cheka. Cheka mwanangu. Njoo, kuna wageni.
Amani bwana, amani ndo kila kitu.
Shemeji Cheka, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Karibu da Mwenda. Karibu. Yupo.
Niitie.
Kwema. Mama. Mama.
Oh.
Da Mwenda anakuita.
Mwenda tena?
Eh.
Haya, nakuja. Mwenda mwanangu. Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi kidogo. Maumali, mimi nimekuja hapa. Mwanangu nilimtenga kwenye poti. Ile tu kuingia ndani, natoka nje, namkuta mwanangu yuko chini. Alafu mwanao Omari kachukua poti, anakula kinyesi na scones. Kinyesi cha mwanangu anakula na scones. Si unanielewa ninavyoongea hivi? Eh? Sasa mama Omari, kwani Omari kimempata kitu gani?
Na mtatumai u mzima wa afya tele. Bali labda alikuwa mawazo tu juu ya mmeo. Nami nimeichukua karata hiyo nikasema hili jambo kwa kuwa ni jema, basi na nyinyi watu ni wema na mapenzi yapo, tena mapenzi mema. Tumekuja na mumeo ili mrudiane.
Cheka. Kwema.
Mwite mke, mwite mke.
Mke wangu. Kwema.
Kwema, karibuni.
Asante.
Cheka mkikitikia mme wangu kwema. Ingeiswiri.
Kwema mume wangu.
Wala. Habari ndio hiyo.
Nimekusamehe mke wangu. Nimekusamehe na mimi nimechana talaka leo hii. Kitu ambacho nimejifunza, sitaki kukudharau kwa sababu usiku ulikuwa mrefu sana bila wewe. Namshukuru pia ndugu yangu. Ameniambia vitu vingi sana. Ameniambia kitu ambacho ni cha msingi sana katika maisha. Ameniambia kumwacha mkeo ni sana kumkosea mamako mzazi, na ni kweli Cheka. Najiona na makosa sana. Tafadhali mke wangu, naomba unikubali kwa nikurudie. Nakupenda mke wangu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mungu ni mwingi wa rehema.
Basi usilie mke wangu. Mke wangu. Nakupenda sana.
Binadamu kula kinyesi cha binadamu mwenzie sio kitu cha kawaida hiki, mama Omari. Eh? Omari kapatwa na nini?
Mbona hamna shida? Omari mwanangu yuko sawa tu.
Eh?
Mama, yupo sawa mtu mwenye akili zake timamu kula kinyesi? Mama, ikuumiza.
Hapa kijijini kuna vijana ambao wanaofanana kama mwanangu.
Yaani mimi nisimfahamu Omari huyu ambaye kwa unaenda hospitali kujifungua na haujafika, umejifungulia njiani. Mimi si ndo Omari huyu au kuna mwingine hapa? Una Omari wawili wewe?
Mwenda, umekuja kunitukana ndugu yangu. Hao ya njiani ametokea wapi tena?
Mama.
Jamani, sikilizeni. Mimi hapa sijaja kuwagombanisha mama na mwanae. Nimekuja hapa kuwaeleza yaliyotokea nyumbani kwangu na aliyofanya Omari. Sasa basi, nachotaka mimi poti langu, poti la mwanangu. Sitaki kumtenga miguuni wakati poti nimenunua. Sawa eh? Mimi naenda nataka poti.
Sawa da Mwenda, nitalifuatilia poti la mtoto wako. Ikishindikana nitaenda kukununulia.
Kila mtu siri yake moyoni mwake, ipi siri yako?
Mimi nimekusamehe na nimegundua kwamba mimi siwezi kuishi bila wewe. Lakini tumshukuru sana baba yake. Amekupambania sana.
Naomba nawe pia umpende. Nimegundua kuwa kama nitakuacha basi ni sana kumkosea mamangu.
Sasa wanangu, mimi nilikuwa naonelea tumuite ustadhi asome angalau dua.
Kwa ajili ya hili. Hili limekwisha. Kaitwa mke, kaitika mme wangu, limekwisha. Wamerudiana. Hawa wamerudiana. Labda tuseme Fatiha tu, Al-Fatiha. Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuleta neema kubwa kubwa na mwenye kuleta neema ndogo ndogo. Mwenyezi Mungu tunakuomba nawe umetuitikia dua yetu. Wawili hawa ni wenye mapenzi makubwa. Walitengana na shetani akataka kujifanya mwenye nguvu, lakini wewe Mola wetu ni mwenye nguvu zaidi. Umekwenda kulifanya jambo hili kuwa rahisi, amani imerejea na ndiyo anguko la shetani. Basi Mwenyezi Mungu ukaibariki ndoa ya wawili hawa, magomvi yasiwepo, amani ikatamalaki. So tuseme amen. Amen. Sasa mama basi achukue vilivyo vyake nafikiri.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Oh, mama. Mkwe huyo. Jamani. Wewe ni mama mkwe wetu sote. Hebu ngoja. Wewe ni bi harusi bwana. Ustahili kubeba leo. Wewe ni mheshimiwa sana malikia. Muite mkeo. Muite mkeo vizuri. Mama mkwe. Haya.
Kwa heri. Safari njema mwanangu.
Mama mkwe. Haya, ubaki salama kwa na majaliwa.
Inshallah.
Sisi sote wakwe zako.
Inshallah.
Haya mama.
Mkaishi salama eh?
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako?
Haya mama.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya ipi siri yako mama, ipi siri yako mama.
Siri yako, siri yako, siri yako, siri yako, siri yako, siri yako,
Aya kila mtu asiri, kila mtu asiri yako eto, kila mtu yeye.
siri yako. Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya ipi siri yako mama, ipi siri yako mama.
Siri yako, siri yako, siri yako, siri yako, siri yako, siri yako,
Aya kila mtu asiri, kila mtu asiri yako eto, kila mtu yeye.
siri